Kwa hiyo haya makundi ndiyo ambayo yalituhusu na ndo elimu imekuwa ikitolewa kupita huko kuwaambia wahame, na utaratibu tuliouweka ni kufungua madawati ya wamachinga kwa kila wilaya, na hatimaye madawati haya yalishuka kila katika ngazi ya kata kuwapokea wamachinga na kuwapangia maeneo ya kuweza kufanya biashara. Niseme tathmini iliyopo ni kwamba nafurahi kuwataarifu kwamba mkoa wa Dar es Salaam zoezi la kuwapanga vizuri wamachinga limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na nitumie fursa hii kuwapongeza wafanyabiashara ndogo ndogo pamoja na viongozi wao wa machinga kwa kukubali na kushirikiana na serikali na kuyahama maeneo yaliyokatazwa. Nawapongeza sana. Tumejifunza sisi viongozi kwamba elimu ikitolewa, mkija na hoja haitohitaji nguvu, na hiyo ndo siri ya mafanikio katika mkoa wa Dar es Salaam. Wametuelewa. Vibanda vingi vinavunjwa na wao wenyewe wanahama, na kazi yetu sasa sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba kila eneo wanalopangwa wanaohamia, huduma za msingi, maji, umeme, ulinzi na magari ya kushusha abiria katika maeneo hayo tunahakikisha serikali tunashughulikia ili biashara ziweze kufanyika. Mimi niseme tu kwamba wafanyabiashara hawa wametupa ushirikiano mkubwa sana sana, na serikali katika mpango huu imefanya maamuzi haya kwa kuzingatia mambo mbalimbali ikiwemo la kwanza, ajali. Watu wanagongwa sana na mwendo kasi kwa sababu njia za wapita kwa miguu zimezibwa. Tumeshuhudia ajali hapa Lumumba, lakini pale Msimbazi kila kukicha ajali zipo. Kwamba sasa mandhari ya Dar es Salaam ukishuka hata na mgeni kuanzia airport haina hadhi. Kulia kushoto ni magunia, vibanda, mpaka unaingia hapo Ikulu. Kwa hiyo mazingira yaliharibika, uchafuzi wa mazingira. Mtu anatembea na jiko la gesi anapika mahali popote. Nikamuuliza mama, hivi hata nyumbani kwako unaweza ukaharibu kama hii? Anasema we, wala sifanyi mimi. Kwa hiyo kwa nini unafanya hivi? Kwa sababu hakujua kama ni mkuu wa mkoa. Anasema tumemsikia mkuu wa mkoa tunahama. Ukuta una masizi, umeunguzwa, hajali. Kwa mazingira yanaharibika. Lakini pia ni hatari. Mitungi ya gesi tukipika kila mahali pakifumuka, usalama haupo. Lakini lingine ni mapato, kwa maana tayari kwa mfano Kariakoo hata wafanyabiashara na wenyewe walifika mahali kwamba kama hawaoni biashara zao zikifanyika, bora wafunge maduka, wabaki na magodauni. Wanakuja kila siku wanashusha mizigo, wanawapa watu, wanawauzia, jioni anakusanya hela yake, mapato ya serikali yanapotea. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, niwaombe wana Dar es Salaam, niwaombe wafanyabiashara, turejeshe mji wetu katika hali nzuri. Dar es Salaam ni lango, Dar es Salaam ni uso. Hapa ndo unapokelea wageni wote, watalii wote. Hivi mtalii anayekwenda Arusha alafu Dar es Salaam anapiga picha anamalizia airport, atamshawishi mwenzake kuja kwa mabanda hayo? Haiwezekani.
Unaambia hii ndio Dar es Salaam, inaitwa Dar es Salaam. Haishawishi watu kuja kuwekeza kwa sababu vivurugu vurugu hivi, uchafuzi wa mazingira, hali ya usalama, maajali na nini, mtu anasema huu sio mji wa kukaa. Lakini ukiweka Dar es Salaam vizuri, ikawa na mvuto, Dar es Salaam tutaendelea kupata fursa nyingi za uwekezaji, utalii na kila kitu katika mkoa wa Dar es Salaam. Naomba tuungane katika kampeni hii, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Ameonyesha mfano na busara kubwa. Ametumia neno kuwapanga. Hivi mtu aliyekosea usiyemtambua utampanga? Si unasema tu hauko sehemu sahihi, ondoka. Amesema na yeye ametumia kama mama, wapangeni vizuri. Na yeye Mheshimiwa Rais anafanya jitihada za kuibrandi Tanzania. Sasa watu anaitangaza Tanzania, alafu ndo tupokee watu airport kulia kushoto magunia. Tuwe serious. Mimi nimeshuhudia Samora jogoo anatafutwa, anachinjwa Samora. Mtu anakimbiza jogoo Samora, anachinja. IFM kuku anakimbizwa, anachinjwa IFM. Nimeshuhudia mtu, baba mtu mzima anaoga, anatoka kwenye kibanda katikati ya jiji. Come on. Tuwe serious. Yaani mtu halipi kodi, hana lolote, anatengeneza posta, mtu unaoga kwenye kibanda. Unatoka anasema siku hizi nakaa huku. Sijaona katika maisha yangu. Yaani msela yupo tu ana nguo zake kwenye kibanda. Analala anamkia posta. Maisha yanaendelea. Mtu anakamata jogoo, kimbiza huyo anakamata jogoo. Samora, IFM, posta. Tuwe serious. Hiyo ndio Dar es Salaam tuliofikia. Mahali popote mtu anaweza akapika tu. Mahali popote ukipita Jamhuri, sijui hapa Kitumbini, unakuta roundabout pale mtu ana duka lake, machinga anaenda anampangia bidhaa ambao ndo watu wanatakiwa wapite pale. Hawezi hata kumtamkia ondoka. Halipi cha kodi, hana makubaliano, anafanya biashara. Njia za miguu hazipo. Kila mahali walemavu wanalalamika, hatuna haki ya kufika mjini, tupite kwenye hizo njia. Mama Samia anakwenda kutatua hilo tatizo. Na kinachowaumiza tunalitatua vizuri bila mtu kumwagiwa ubwabwa wala kupigwa mtama wala kufanya chochote. Hicho ndo baadhi yao kinawaumiza. Na naamini tumeshavuka.